Ambacho alinijibu, aliniambia tu, "Wewe ushawahi kuona wapi?" Alinijibu hivyo kwamba ushawahi kuona wapi?
Wakati wa utoaji wa tuzo za Trace mwaka huu 2025 kulikuwa na matukio mengi, na moja kati ya tukio ambalo pia liliangaziwa ni tukio la Diamond kufanya interview na Crown Media ambayo inamilikiwa na Ali Kiba, akizingatia kwamba za chini ya Capital wanasema kwamba hawa wawili waga hawapatani sana kwenye biashara ya kimuziki na vitu kama hivyo, na watu wengi pia wakawa wametamani kumuona Ali Kiba akifanya interview na Wasafi Media ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, kitu ambacho hakikufanyika. Sasa kumbe za chini ya carpet sasa hivi inasema kwamba Ali Kiba alikataa kufanya interview na Wasafi Media ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Sasa mtangazaji wa Wasafi ambaye anajulikana kama Mchaga OG alionekana akimfuata Harmonize na akamfuata pia Ali Kiba kwa ajili ya kuweza ama kutaka kufanya interview. Sasa kwa upande wa Harmonize, Mchaga OG ambaye ni mtangazaji wa Wasafi Media alisema kwamba alimfuata Harmonize kwa ajili ya kuweza kufanya interview, lakini Harmonize akamwambia kwamba haitakuwa ni time nzuri ya kufanya interview. Akamwambia kwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo anataka viweke sawa na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz kwanza, yani bosi wa Mchaga OG, alafu ndio baadaye watapata wasaa mzuri wa kuketi chini kufanya interview, kitu ambacho Mchaga OG mwenyewe anasema kwamba alimwelewa. Lakini kwa upande wa Ali Kiba, Mchaga OG anasema kwamba alipomfuata Ali Kiba kwa ajili ya interview alipewa jibu moja tu. Ali Kiba akamuulizaje, we ushai kuona wapi? Alafu ikaisha hivyo. Lakini pia Mchaga anasema kwamba sio mara ya kwanza yeye kumfuata Ali Kiba kwa ajili ya kuweza ama kutaka kufanya interview. Maanake kuna kipindi walikuwa kwenye press kule Serena, hoteli ya Serena kule Dar es Salaam, akamfuata Ali Kiba kwa ajili ya kuweza kufanya interview naye, lakini Ali Kiba akamjibu kwamba hajafanya interview na online media yote, kwa hivyo haitakuwa vizuri na haitakuwa picha nzuri yeye kuonekana anafanya interview na Wasafi wakati amewakatalia online media si wengine. Mchaga OG anasema kwamba hapo alimuelewa kidogo, lakini kuhusiana hii ya juzi ya Trace kule Zanzibar, anasema kabisa kwamba hakumuelewa mshikaji kutokana na kwamba yeye alijibiwa kitu kimoja tu, akaambiwa kwamba wewe ushai kuona wapi? Sasa kwenye comments kuna mashabiki wengi sana hususan upande wa WCB Wasafi ambao wametirika na kusema kwamba Ali Kiba anaonekana ni ndio pekee atakuwa na tatizo na Diamond, wakati Diamond hana tatizo naye, sababu kama Diamond alikubali kufanya interview na Crown Media ambayo inamilikiwa na Ali Kiba, inakuwaje Ali Kiba anakataa kufanya interview na Mchaga OG ambaye ni Wasafi FM ama Wasafi Media ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz? Sasa mi nakuachia wewe uwe kama jaji, niambie wewe unahisi kabisa kwamba alichokifanya Ali Kiba ni sahihi ama iko sawa kibiashara na kibinadamu na kimuziki pia? Je, inaongeza ukuaji wa industry ama ndio inazidi kuleta mvutano zaidi? Naomba maoni yako kwenye comment section, mambo yaende sawa. Na nita the 5 star presenter Rama K.